Na mtazamaji, basi hivyo ndivyo hali ilivyo. Kwa hivyo.
Ya Vihiga kuna hili kongamano la kipekee la ujasiriamali linalohusisha vijana tu ambao wanaweza kufika na kuweza kupokea mafunzo na pia kuweza kujadiliana wao wenyewe ni njia zipi ambazo wanaweza fuata ili kuwekeza. Na kando na hayo, Nick, pia kuna wale wawekezaji ambao wako tayari kutoa mtaji na pia kutoa fedha za kuhakikisha kwamba hawa vijana baada ya kutoka katika kongamano hili na zile changamoto ambazo zimekuwa zinashuhudiwa kama vile kukosa mtaji, basi wanatafuta wale wawekezaji ambao wana nia nzuri na kuja na kuweka pamoja. Kwa hivyo ni kikao ambacho kinaendelea kwa sasa hivi nyuma yangu, na pia wale wawekezaji washafika, na nitaanza tu kwa kuzungumza na mmoja wao ambao amefika hapa. Labda tuambie jina na ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa,
Kwa majina zinaitwa vijana 250. Saizi tuko 210.
au ni wale ambao watasaidiwa kuwekeza.
Wale ambao watasaidiwa siku.
Na training, na tukaona kwamba tuwalete pamoja ili tuwasaidie na wasifikirie tu kuandikwa ndio kuwa na kazi na kuwa na hela. Wafanye pia kazi, wafanye pia biashara, na tunataka kuwahimiza kwamba waingie kwa biashara, sababu biashara itawapatia pesa zinazo wanahitaji, na pia wataweza kuajiri vijana hao wengine.
Labda mnaangalia nini mnapowateua?
Kuja katika hii Chamber of Commerce and Industry watapata training, watapata pia kusaidia kifedha ndio waingie katika biashara.
Naam, asante sana. Wacha nizungumze pia na mwingine. Wewe pia ni mmoja wapo, napoangalia naona wewe umetoka NSSF, hazina ya uzeeni. Mbona nyinyi mmeamua kuacha wazee mkarudi kwa vijana?
Kwanza na zaidi na tukasema ni lazima tujumuike nao ili tuwawezeshe kuongea pamoja, tuwawezeshe kutembea pamoja, tuwawezeshe kuwaelezea kuhusu mambo ya kuegeza na waweze kujiegezea katika chama la shirika la wazee jana, ili waweze kuwa na hiyo culture ya kuweza kujiegeza, culture ambayo watakuwa na kitu na waweke pembeni ili siku zile watakuwa na wakati huo. Na vile vile tumechagua vijana kwa sababu sisi pia tumeshaelekea upande wa teknolojia. Saa hizi tunatumia M-Pesa na hiyo ni teknolojia ya vijana. Saa hizi tunatumia mobile app na hiyo ni teknolojia ya vijana.
Shirika letu la Konrad Adenauer Foundation tunafanya kazi pamoja na vijana na mashirika kuhakikisha kwamba tunaweza kuwasaidia kujiwezesha kuingia katika biashara na pia katika mambo ya kuchukua zile maamuzi ya kiongozi ya uongozi. Kwa hivyo tumekuja hapa kama shirika na our theme is creating safe spaces for the youth.
Labda kijana ambaye atafaulu kabisa atapewa kiasi gani cha fedha ukikadiria tu?
Sisi kama shirika hatupatii mtu mmoja pesa, lakini zile tunafanya ni ya kwamba tunatoa fedha katika zile programs. Kwa hivyo inategemea ni program ambayo inatengenezwa. Kama sasa tumekuja, kwa hivyo pesa hatuwezi kusema ni ngapi, inategemea yale proposals ambayo ametupatia.
Asante sana Nick, unavyosikia hapo ni kwamba inategemea ule mpango ambao utakuja nao ndio itakadiria ni kiasi gani cha
Katika shule za msingi.